Mbele za Mungu, maana ni Mungu anayetoa nguvu ya kutoa pepo. Kwa walipokutana na changamoto ya mtu mwenye pepo, walipokemea pepo, pepo alitii na alitoka. Sasa ni muhimu kujua uthamani wa hicho kibali ulicho nacho, lakini pia ni muhimu kujua madhara ya kukosa hicho kibali. Kazi unaifanya kwa lazima iwe na kibali. Haleluya. Sura ya 19. Sura ya 19.
Sura ya 19 inasema
Mstari wa 14.
hapo hapo Matendo
Sura ya 19:14 Matendo ya Mitume. Nataka uone haya mambo mawili yatakusaidia.
19:14 inasema, walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa.
Aha. Wana wangapi?
Saba.
Aliyetoa pepo alikuwa ni Paulo peke yake. Ndio anasema Paulo akamkemea. Alikuwa mmoja, lakini pepo ilitoka. Aya, endelea kusoma.
Myahudi kuhani mkuu waliofanya hivyo.
Ni nani huyu jamaa? Huyu Skewa ni nani?
Skewa ni Myahudi,
Ni Myahudi na tena ni nani?
kuhani.
Na hawa wanaotajwa ni wana wa nani? Saba ni watoto wake, watoto wa kuhani. Nataka upate kitu hapa tunaposoma.
Yes.
Halo? Nataka upate kitu tunaposoma. Kazi yako kupata kibali kwa Mungu ni jambo la muhimu sana, maana kuna madhara ya kukosa kibali. Kuna madhara. Haijalishi wewe ni wa nani, haijalishi wewe ni wa nani. Huyu ni kuhani na ni Myahudi, ni mmoja wa watu wa taifa ambalo Mungu analikubali, lakini ni Myahudi, ni kuhani. Maana yake ni mtu anayemtumikia Mungu. Huyu jamaa anaitwa Skewa, na Mungu amemjalia watoto. Watoto wakafanya nini?
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani?
Unasikia? Hawa wana walijaribu kufanya kazi ya Mungu, na hii kazi ni kukemea pepo, lakini walipomwamuru pepo atoke, pepo hakutoka. Badala yake pepo anawauliza, ninyi ni wakina nani? Halo? Kama tutafanya kazi ya Mungu pasipo kibali, pepo zitatuhoji maswali. Nisikilizeni vizuri. Haijalishi unasali madhabahu gani, haijalishi wewe ni nani, ukikosa kibali, pepo zitakuuliza maswali. Nini kilichotokea baada ya swali?
Yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza.
Aliyepagawa akawarukia.
Yes. Yes.
Wakati Paulo mmoja anakemea pepo na saa hiyo linatoka.
Yes.
Lakini watoto wana wa kuhani, nisikilizeni, unajua kuna watu wanaweza kufikiri na wakati mwingine wanaweza kuwa wana wa fulani. Halo? Halo? Unajua unaweza ukakataa kuwa mwana wa Safisha, lakini ukapenda kuwa mwana wa TB Joshua, na wala hujui hata TB Joshua anaishiji wapi. Ni kwa sababu tu umesikia.
Kuna wana wa watu wa haijalishi unataka kuwa mwana wa nani, jinsi huyo mtu alivyo na kibali kwa Mungu atatenda kazi. Kuwa mwana wake haimaanishi utakuwa na Halo? Hakukuwapa fursa ya pepo hawatii. Hata walipojaribu kumkemea kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, bado hakukuwapa nafasi ya pepo kuwasikiliza. Hii kazi ya Mungu inataka kibali. Usifanye kwa sababu una ujuzi, usifanye kwa sababu unaelewa tukianza hapa tunamalizia pale. Hii kazi haihitaji mazoea, inahitaji kibali kila siku.
Amen.
Ukitaka kwenye kazi ya Mungu unayoifanya uone matokeo, taka kibali kwa kila kazi.
Amen.
Maana ulifanikiwa, usifikiri na leo unafanikiwa kwa njia hiyo hiyo. Taka kibali. Leo Mungu anakukubali kwenye hii kazi kwa namna gani? Wana wa kuhani wanatumia jina la Yesu, wanatumia jina la Paulo, baba yao ni kuhani, lakini pepo aliwashinda. Nini kilitokea?
Hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Badala ya kutoa pepo, pepo akawavua nguo na kuwajeruhi.
Yes. Yes.
Nisikilizeni, nyie ni watu wa rohoni. Huenda habari hii haiwezi kukupatia ufikirio mzuri, kwa sababu hakuna wakati pepo amekuvua nguo, hakuna wakati pepo amekuraruararua, na una uwezo wa kujiona bado salama kwa sababu haya yaliyotokea hayajawahi kutokea. Nataka nikwambie, ulimwengu wa roho una namna unafanya kazi kuliko vile ulimwengu wa mwili unatoa matokeo. Ndiyo maana unaweza shughulika na mtu hapa kwa sababu ya mazoea, unashughulika naye kimazoea, na ukitoka ukifika pale, zile tabia ulikemea hapa ndizo zinakusumbua pale. Kuna watu wamefanya kazi ya Mungu, badala ya kuondoa matatizo, kuhamisha matatizo kutoka kwa watu na kuyaleta nyumbani kwao. Kwa nini? Walifanya kazi isiyo na kibali. Walitumia uzoefu wao, walitumia akili zao. Wacha nikwambie, unaweza ukahamisha magonjwa kwa mtu na ukayaleta nyumbani kwako. Unaweza kuhamisha laana ya mtu ukaileta nyumbani kwako, ukaleta nyumbani kwako. Maana pepo zikikuangalia zinakuona kuwafanyia unachowafanyia, kwa sababu hawataki. Kama walivyokuja kwa wana wa Skewa, wanakuja taratibu. Utakachoona tu, mlikuwa na amani na mke, inavurugika. Watoto walikuwa wanaelewa shuleni, wameanza kuwa wajinga, watoro nini. Unajiuliza. Na ndio maana katika ulimwengu wa huduma kwa Bwana kuna msemo unaosemaga namna hii. Nisikize vizuri. Kuna msemo unaosemaga namna hii: nyumba ya mtumishi ina vita. Wewe kusikia? Mpaka ninyi washirika mnaunganaga kigenge ili kuombea nyumba ya mtumishi, Kwa sababu mnahisi nyumba ya mtumishi ina vita sana, inatafutwa sana, inashambuliwa sana, mpaka mnatafuta jinsi gani mtatusaidia kwa maombi yenu, na wakati mkiomba mnarudi kusema sisi ndiyo tunayoibeba nyumba ya mchungaji. Ushindwe na ulegee. Hata wewe hiyo tayari ni kushindwa. Hiyo tayari kuna mahali umewezwa, umefanya kitu bila kibali, na pepo hawakuja wakushambulie mwilini, lakini wameanza kuonyesha wanatawala. Maana ulipojitangaza sisi ndio tunaoibeba nyumba ya mchungaji kwa maombi, ulikuwa unatafuta nini? Ulikuwa unamtafuta nani akwambie nini? Majigambo na matambo hayatoki kwa Mungu, yanatokaga kwa shetani. Na unanibeba, nilikuomba lini? Lini nilituma application yako unifanyie kikundi cha kuniombea? Lini? Lini? Na kama uliguswa ukaniombea, mabega yanatoka wapi? Umewezwa. Na watu wa taifa hii wanapokuwa kanisani wanataka tuwasikilize kwa kila kitu, wanataka watuongoze kwa kila kitu, waote ndoto watuletee tuzifanyie kazi, wakisisimka waje watuambie tufanye kazi. Nataka nikwambie, nilipoimba huku ukuwepo. Mungu aliyeniita bila wewe atanisaidia bila wewe. Na sio kwamba sitaki mniombee, lakini sitaki maana pepo watakushambulia hata kama hutaki kusema umeshambuliwa. Hello? Vikundi vya maombi kanisani ni vizuri sana vikiwa na kibali cha Bwana, lakini vikiomba bila kibali cha Bwana ni mvurugiko na mchanganyiko hujawahi kuona. Hello? Kazi yako katika Bwana ina kibali au la? Hawa wana wa kuhani saba walijeruhiwa, walivuliwa nguo. Ndugu zangu, nataka muelewe na muelewe vizuri. Kuvuliwa nguo ni kudhalilishwa, ni kuaibishwa, ni kufanya utu wako unadhalilika. Hello? Tuko sawa sawa? Ni sawa sawa na kusema huyu mtu ni mtupu. Ukikosa nguo tunasema huyu mtu ni mtupu, hana kitu. Ni wangapi wamejiingiza kwenye kazi ya Mungu kwa moto unayepanda namna hii? Leo watafute. Walianza na ndoto, walianza na maono, walianza na nabii, walianza na maandiko, walianza na nini. Leo watafute, badala ya kupanda wanashuka. Unafikiri wamekutana na Yesu? Hawajakutana na Yesu, wamekutana na viumbe vingine ambavyo walivifanyia, walivichokoza. Kuwa mtoto wa kuhani sio kukubalika. Kibali hakitokani na baba yako, kinatokana na Mungu. Halo? Unaelewa? Kinatokana na Mungu. Kinatokana na Mungu. Mungu asipokukubali, hata uwe mwana wa nani, pepo zitakushambulia.
Bwana tusaidie. Tunaelewa hili? Tunaelewa hili? Ni muhimu sana kazi unayofanya kwa Mungu ipate kibali. Usifanye kitu kwa mazoea, fanya kitu kwa jinsi Mungu anavyotaka. Fanya kitu. Bwana tusaidie. Unapoliangalia hili neno kibali kwenye maandiko, kabla ya Mwanzo 6:8, mahali lilipotumika ni katika Mwanzo 4:7. Hello? Kabla ya Mwanzo 6:8, Nuhu akapata kibali machoni pa Bwana. Neno kibali kwa mara ya kwanza linapatikana kwenye Mwanzo 4:7. Tuangalie nani alifanya nini, nani alipata nini. Kumbuka, unapojua madhara utayaepuka, unapojua uthamani utatunza kibali chako. Haleluya. Na kuombea Mungu akusaidie katika mwezi wa kibali. Usifanye mambo kwa sababu ya uzoefu, fanya mambo kwa sababu Bwana ameachilia kibali juu yako. Mwanzo 4:7.
Mwanzo 4:7 yasema kama
Labda ungesoma nyuma kidogo ili tupate picha. Anza moja ili tupate picha. 7 ndio mstari wangu. Anza moja.
Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
Ndio. Akamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Nimepata
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili.
Habili.
Habili kondoo. Na Kaini alikuwa mkulima ardhi.
Kila mtu alikuwa na kazi.
Yes.
Mmoja anachunga kondoo, mmoja analima. Kwa hiyo tulikuwa na mkulima na mfugaji. Hello? Kila mmoja ana kazi. Kila mmoja ana kazi. Kila mmoja ana kazi. Nini kiliendelea?
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi.
Ikawa Kaini neno kibali linapatikana mara ya kwanza kwenye sura. Sawa sawa? Ndio maana tunaisoma ili tunapofanya kazi ya Mungu. Akaleta mazao ya ardhi.
ya ardhi,
Nini?
Sadaka kwa Bwana.
Sadaka kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Sadaka kwa nani?
Kwa Bwana.
Mazao ya ardhi. Akachukua mazao kwa ajili ya sadaka, akamletea Bwana sadaka. Nini kinaendelea?
Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Na Habili mfugaji kwenye kazi yake, na yeye akaamua kuja kwa Bwana, na yeye akaleta.
Yes.
Halo? Watoto wa baba mmoja, kazi zinatofautiana, ila wote wameamua kumwendea Mungu kwa jambo moja linaloitwa sadaka. Sawa sawa? Watoto wa baba mmoja, kazi zimetofautiana, ila wamekuja kwa Mungu, kila mmoja na sadaka.
Yes.
Nini kiliendelea?
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamkubali.
Yes.
Halo? Bwana akafanya nini?
Akamkubali.
Akamkubali Habili na sadaka Maana yake nini?
yake.
Kazi aliyoifanya Habili, akapata sadaka, akaleta sadaka. Hiyo shughuli yote ya kutafuta mnyama, kupata nyama na kuja mbele za Bwana, ameamua kufanya kwa Bwana. Maana angekuwa mfugaji Na asingetaka kufanya chochote kwa Bwana, lakini sasa ameamua kufanya kitu kwa Bwana, na hiyo kazi inaitwa sadaka. Analeta sadaka.
Yes.
Lakini alipoifanya hiyo kazi ya kuleta sadaka, Mungu anasema akamkubali.
Yes.
Kwa hiyo kazi ya Abili ilipata kibali.
Hallelujah.
Sawa sawa?
Amen.
Kwa jina zuri, sadaka ya Abili ilipata. Muulize mwenzako, tangu ulipotoa na unavyoendelea kutoa, umewahi kujiuliza kama imekubalikaga? Siongee na mtu, maana kuna mambo tusipoyaweka sawa, mambo ya kibali, lakini tukiacha msingi hatuna mahali tunakwenda. Muulize, tangu ulipoanza kutoa, una uhakika sadaka zako zimekubalikaga? Unajua tunatoa, lakini hakuna mtu anayefuatilia hiyo kazi yake. Tunatoa kana kwamba ni mtindo wa kanisa. Tunatoa kwa sababu kuna kipengele ukija ibadani kinasema sadaka. Kwa hiyo ili hicho kipengele kisikukose, ili watu wasione umekaa wengine wamesimama. Hivi umewahi kujiuliza ninavyotoa vinakubalika au unafanya kazi ya hasara? Hello? Hello? Na nitawauliza swali kwa sababu ni hata leo tumemtolea Bwana. Ni kweli si kweli? Si umetoa? Huu ni mwezi wa sita, mwanzo wa nini? Wa mwezi, si ndio? Niambie, kwa kadiri ulivyotoa, una uhakika umekubalika? Niambie ukweli kwa kadiri, maana sikukuchunguza ulichotoa, lakini nataka nikuulize swali. Ulichokitoa hapa kwa Mungu wako, sasa hivi akija baba mkwe wako, hicho ulichokitoa hapa utampa aende nacho nyumbani kama shukrani? Sasa msianze kusoma Biblia na hamna, niangalieni usoni. Maana hii ndio shida ya watoto wa Mungu. Ukianza tu kuongea sadaka na matoleo, wanakuwa kama wamemwagiwa maji. Na bado tunataka kibali kwa kila kitu, hata kwenye mafanikio yetu. Si ndio? Kwenye kazi zetu tunataka kibali. Ndugu zangu, wacha tuzungumze sawasawa na neno la Bwana. Nikuulize swali sahihi. Umeshatoa? Umeshatoa. Akikujia baba mkwe wako, mama mkwe wako, kile ulichotoa hapa leo sasa hivi ndicho unaweza kumpa na kuambia asante kwa kuja, nenda kwa amani. Nijibuni. Nijibuni. Na kama hamna majibu, mahubiri yangu yaishie hapo. Mnijibu, ndicho mtakachoweza kufanya. Ndicho mtafanya. Msikae kama hatuelewani, ndicho mtafanya. Kile ulichofanya leo sio kesho, sasa hivi ukatoka hapa, akakuja baba mkwe na ana haraka, hakai, hataki chai, anaondoka. Kile ulichompa Mungu ndicho unaweza kumpa, mwambie baba mkwe, nenda na amani. Mnanielewa ninachozungumza? Kama hauwezi kumpa mtu, umewezaje kumpa Mungu? Kwa hiyo huku kwa Mungu ni pale tena, pale kunaitwaje pale chini tunapotupa matakataka, Huku tunatupaga zile ambazo hatuwezi kumpa wa mtu wa heshima ya kwetu. Kile ulichompa Mungu unaweza kumpa mtoto wako kama pocket money ya shule. Hata mwanao huwezi kumpa, lakini unaweza unathubutuje kumletea Mungu? Ili ni dampo la visivyofaa. Kuna mahali tumeshindwa kung'amua na kutofautisha kati ya wanadamu na Mungu. Tumeshindwa. Tumeshindwa. Na nataka niwaambie, mnachokifanya kwa wanadamu wenye kubadilika ni makubwa kuliko mnafanya kwa Mungu asiyebadilika. Mmenuna, mmekasirika, niwarudishie sadaka zenu. Leta mzee. Kila mtu aniambia alichotoa, nirudishie mkono. Iko wapi? Maana wamenuna. Mmenuna, hamtaki msaidike. Halo? Nataka muelewe kazi yako unayoifanya kwa Mungu. Matoleo ni sehemu ya kazi unazozifanya huko, na unakuja mbele za Mungu kuwakilisha. Tuko sawa sawa? Unawakilisha nini? Unawakilisha kwa ubora gani? Unaposhindwa kutafuta kibali kwa unachokifanya, utafanya kwa mazoea. Haitakusumbua. Utafanya kwa mazoea. Na unafikiri tutapokea kibali kwa mazoea? Haiwezekani. Lazima tubadilishe mfumo. Tusifanye mambo kwa sababu ndivyo tunafanya. Tufanye mambo sasa, Mungu ananielekeza nini leo? Ni kweli ninakwenda ibadani, Mungu anataka nini leo? Wacha tusumbuke kujua Mungu anachotaka ili tufanye vitu vyenye kibali. Hello? Hello? Au kuna mtu anakwenda sokoni na hajafikiria nini unaenda kununua? Yupo? Yupo jamani? Kama sokoni unakaa chini, nitanunua nyanya, karoti, ni shilingi ngapi? Ndio unaenda. Mbona hatuwezi kufikiria tunapokuja kwa Mungu wetu? Moja ya kazi unayoifanya kwa Mungu wako ni matoleo yako. Halo? Matoleo yako ni moja ya kazi unayoifanya kila wakati kwa Mungu wako. Na ili usiende hasara, ni vizuri kutafuta kibali kwenye hiyo kazi. Biblia inasema, rudia, Kaini akafanya nini? Akaleta mazao. Soma hapo vizuri.
Ikawa hatimaye Kaini
Sikiliza vizuri. Ikawa hatimaye Kaini
akaleta mazao ya ardhi
akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana. Yes.
Imeisha.
Yes.
Imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Yaani nikafurushi hivi, haujui hilo furushi lina nini. Kwa maana alifanya jambo kama kawaida. Wale wakulima wanajua, ukienda shambani unataka mahindi, kuna mahindi unayagusa unasema ili kubwa ni la mbegu. Unatafuta yale ambayo yameliwa kidogo huku juu na mandege, ndio unasema kata kata haya tukachemshe. Tunakula yale yaliyoliwa, ila yale mazuri makubwa ni ya mbegu. Kuna wakulima wa taipu yangu Wa wakati wangu tunahifadhi mbegu tukiwa shambani, usiaguse, ila yale yameliwaliwa ikachomeni, kakangeni. Kaini analeta mazao, lakini Habili anafanya nini?
Habili naye
Habili naye Sikiliza, akafanya nini?
akaleta wazao. Wazao.
Akaleta wazao wa Kwanza, akaleta malimbuko ya kazi yake.
wa kwanza wa wanyama wake. Yes.
Unaweza ukawa umeanza kazi na hujawahi kutoa mshahara wako, na hata ukihubiriwa hilo unaona wanataka pesa zako. Hey, pole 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 pole. Yaani nifanye kazi mwezi mzima, ndio kwanza nimeingia kazini, nimelipwa 200,000 yangu yote nipeleke kanisani. Bora hilo kanisa ni hame. Haya sio maneno yetu, ni maisha Mungu anataka wewe uyaishi. Mungu anapochukua ya kwako ya kwanza ni ili yeye arudi kuwa wa kwanza kwenye maisha yako, maana anajua kabisa mshahara wa kwanza ulivyo mtamu. Mshahara wa kwanza utakukuta una madeni unataka kulipa, una mambo mengi. Mshahara wa kwanza, maana ulikuwa unautumainia, ulimpa mtu promise, nitakulipa tu moja kidogo, mshahara unatoka. Mungu anasema huo wa kwanza pamoja na madeni na kodi ya nyumba na kila kitu, nipatie mimi, mimi niwe wa kwanza kwako. Hujalipa nyumba, hujalipa madeni, niache mimi kwanza. Na hakuna mtu anaweza kuexchange namna hiyo. Tunasema hata Mungu anajua. Mungu anajua nilimwahidi baba mwenye nyumba mwezi huu nitamlipa. Kwa hiyo unamuinulia Mungu mikono kumwonyesha anajua. Mungu hajui ujinga ulionao. Hauwezi kucross njia, yani treni itoke kwenye reli iende kwenye vumbi, eh? Na bado tuone usalama, bado tuone usalama. Usalama utakuwepo. Tunachongojea ni nini? Ni ajali. Kwa hiyo imetoka kwenye njia. Hakuna kitu tunachoweza kujitetea kwenye maneno ya kiungu, ila tunachoweza kufanya ni kufuata. Habili alitambua kwamba hatuendi kwa kawaida, ila kuna vitu vinastahili. Kwanza, kabla sijatoa chochote kwenye kazi yangu, lazima nitoe malimbuko. Kuna watu mnatoa vizuri fungu la 10, asante. Mnatoa vizuri sadaka, asante. Mnatoa vizuri hisa, asante. Mnatoa shukurani, asante. Kuna sadaka za aina mbalimbali unatoa, lakini nataka nikwambie, unawezekana bado upo nje ya reli kwa sababu hujawahi kutoa malimbuko yako kwenye kazi hiyo. Hello? Treni ikitoka nje ya reli utaikuta kwenye reli? Hapo ndipo mahali umejiweka. Ulipopata cha kwanza na ukuweza kumpa Mungu, ulitoka kwenye reli. Kwa hiyo hata kama unatoa fungu la 10 uko nje ya nini? Bado tuna usalama na huo usafiri. Si mnaelewa ninachozungumza? Nataka muelimike, nataka mfaidike, nataka mfanye kazi ya Mungu yenye kukubalika. Halo? Lazima treni ili iendelee na safari, lazima kufanyike mchakato wa kuirudisha kwenye reli. Haiwezi kutembea nje ya nini? Ya reli. Ukitoa meli baharini haiwezi kutembea nchi kavu, hata kama ni kubwa namna gani, ukiweka tu nchi kavu haina faida. Halo? Ndege inakwenda haraka sana, ni ipae angani. Ukiacha ardhini haina faida na haraka yake. Kila kitu kimewekewa njia. Ukiacha njia, unachokifanya ni bure. Na waumini wa Mungu tunashindwa kuelewa hilo.
Hello? Ila huu mwezi wa kibali tutaelewa. Huu mwezi wa kibali tutaelewa. Na kazi tunaifanya kwa Mungu wetu itakuwa na kibali. Hatutafanya tu kwa sababu tumefanya, tutafanya kwa sababu tuna uelewa wa kimungu, na ule uelewa wa kimungu utatupatia kufanya kwa kibali. Halo? Tuko sawa sawa? Naomba tumalize ili tuondoke hapa. Akaleta uzao wa kwanza wa wanyama
wake na sehemu zilizonona.
Unasikia? Akaleta sehemu ya wazao wa kwanza wa wanyama wake. Malimbuko kwanza, malimbuko. Pili, akaleta sehemu zilizonona Za wanyama.
za wanyama.
Kwa maana alikuwa na wanyama ambao ni malimbuko, na alikuwa na nyama kutoka kwa wanyama wengine aliowachinja nje ya malimbuko, wote akaleta. Kwa hiyo kulikuwa na malimbuko na hapa kulikuwa na sadaka nyingine baada ya malimbuko.
Yes.
Hey. Wakati sadaka inauliza sadaka ni hatari. Kuna watu nawaambia mmetoa sana, lakini ziko pale kando zinasubiri kurudishwa kwenye line ndio uanze kuona matokeo. Hello. Hello. Aha.
Bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake.
Sijui kama umeenda unavyotaka. Akaleta sehemu zilizonona.
Oh, akaleta sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Halo, akamkubali. Habili akapata kibali. Kwa nini? Alichokifanya Mungu aliona ni sawa. Huyu jamani mfugaji kaleta malimbuko ya wanyama wake na kaleta nyama za wanyama wake. Sadaka ina sadaka, na kabla ya sadaka malimbuko ni sadaka ya kwanza. Kila mtu uliyejaliwa kuwa na kitu unafanya, ulipoanza kufanya, jiulize kama uliwahi kutoa limbuko. Hello? Ukianza biashara na mtaji wa 10,000, siku ya kwanza ukauza na ukapata faida ya shilingi 500, hiyo 500 yote ndio limbuko lako. Umewahi kufanya hayo? Lakini tunaomba kibali cha kufanikiwa hata wakati mwingine kifedha, lakini kuna kazi haijakaa vizuri. Lakini Habili akapata kibali. Nenda mbele. Nenda mbele.
Mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini.
Lakini Habili alipopata kibali nini kiliendelea?
Mstari wa 5 inaanza. Bali Kaini hakumtakabali.
Kaini hakukubaliwa
wala sadaka yake.
Wala
sadaka yake.
Mungu ana upendeleo. Ndugu zangu, Mungu ana upendeleo. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Usipoenda kwenye kanuni za Mungu, Mungu hana shida wala hajawahi kuwa na shida na wewe, ila kanuni zitakufanyia kazi. Kanuni alizoweka Mungu hazijawahi kumwacha mtu salama. Unataka utaki, giza litaingia. Unataka utaki, asubuhi itapambazuka. Mungu haiamuru asubuhi itokee wala giza litokee. Tangu aliweka kanuni, kanuni ndio inafanya kazi. Halo? Tuko sawa sawa? Na kanuni inayohusiana na sadaka inaanza Na malimbuko. Halo, inaanza na nini? Ngoja nikwambie, sisi sote ni wana wa Mungu leo. Ni kweli? Hatujakuwa wana wa Mungu kwa sababu tu tumeokolewa. Tumekuwa wana wa Mungu kwa sababu Mungu anaye mwana ambaye ni limbuko lake. Mungu ana mwana, ndio maana sisi tukawa wana. Hatusingeweza kuwa wana wa Mungu kama Mungu asingekuwa na mwana. Ndio maana Yesu ni mwana wa Mungu, ni limbuko, ni wa kwanza. Kwa hiyo Mungu alipokubali limbuko, alikubali na sisi, hata kama tukoje. Akiangalia limbuko anatubariki, akiangalia limbuko anatuponya, akiangalia limbuko anatulinda. Sio kwa sababu sisi ni wazuri, limbuko lilikuwa zuri. Amtaki, amtaki, kwa sababu mnataka kufanya kazi za hasara. Walitoa wote sadaka kwa Mungu, mmoja amekataliwa, mwingine amekubalika. Kwa hiyo kazi yote ya Kaini ilikuwa tu ni hasara. Hakuna kitu alichopata, hakuambulia chochote. Kufanya kazi yote, kwenda shambani, kukata mahindi yake au mazao yake, kuyabeba, kuyapeleka mahali, kujenga madhabahu, kuyateketeza moto, hiyo kazi yote ilikuwa hasara. Hakuna alichoambulia. Lakini Kaini kafanya kazi na yeye, lakini kazi yake ikawa na nini? Na kibali, ikakubalika. Tunaamini na tunaomba kazi zetu zikubalike.
Amen.
Chochote unachokifanya kwa Mungu, rafiki yangu, usikifanye kwa mazoea, kifanye kwa kibali cha Mungu.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Fanya kwa kibali. Malizia.
Kaini akaghadhibika sana.
Kaini akaghadhibika. Unaona madhara ya kukosa kibali?
Uso.
Watu wote ambao wanafanya kazi kwa Mungu bila kibali, utawajua kwa ghadhabu walizonazo, hasira walizonazo, utawajua. Ukikosa kibali utaghadhibika. Maana yake nini? Utakasirika. Na unakasirishwa na nini? Unakasirishwa Mungu, kwa nini hujapokea sadaka na nimeleta? Unataka Mungu apokee kila kitu unacholeta. Mungu apokee kila kitu. Ngoja niwaambie leo, Mungu apokee kila kitu. Hii madhabahu mnaweza kuleta chochote hapa. Nilikuwa kanisa moja, kwenye chombo cha sadaka tulikuta kondomu. Nawaambia, na chombo cha sadaka kikukataa, iliwekwa mpaka wanaohesabu sadaka waliikuta. Siku ingine tulikuta bahasha ina picha za uchi kwenye chombo cha sadaka, mtu ameweka na chombo cha sadaka kikukataa bahasha, eti ni picha mbaya, hii ni kondomu. Hapana, chombo cha sadaka kiliwekwa. Si mnaweka kila kitu, kanuni ndio itaamua nani nambariki, nani namuinua, nani namlinda, nani namuongeza. Ndugu yangu, sio kuja kwako kuleta, ni jinsi gani unaleta nini, unaletaje letaje, unaletaje letaje. Hatutaki kufanya kazi kwa Mungu bila faida. Tunataka tuone kazi zenye kibali mwezi huu. Halo? Kama kazi moja ni kuleta matoleo yako hapa, tunataka matoleo haya mwisho wa mwezi huu tuseme hakika tumeona kukubalika. Halo? Halo? Tuone kukubalika. Ninatoaje fungu la 10 toka Januari mpaka Disemba? Natoaje, nafanyaje? Alafu sioni, inakuwaje? Inakuwaje? Je, ni Mungu amegoma kunibariki? Kanuni haziwezi kumwacha mtu. Unaweza leta kila kitu, ila kanuni itaamuru upate kitu gani. Halo, haikuwa sadaka, alikuwa ni Mungu anayebariki sadaka. Ilikuwa ni Mungu anayekubali sadaka. Sio jinsi umeleta, ni jinsi nitakavyokubali. Lazima tufikirie kabla ya kufanya. Akaghadhibika kwa sababu amekosa nini? Kibali. Na ndio maana nisikilizeni, pakitokea mtu kafanya jambo, karudi tena kasema vile Mungu amemsaidia na inaonekana kuongezeka, ni ukweli usiopingika. Kuna watu mnaguna. Wako wananchi kabisa wa Mungu wanaguna, ni kama Mungu asingeweza kufanya hayo kwa huyo mtu. Nataka nikwambie, si chochote, kanuni ndio inayoamua. Hata ugune. Na kuna wengine hata hawataki kutoa ushuhuda kwa sababu wanajua wakitoa ushuhuda ni kama kuna mtu atamfuata hapo juu na ushuhuda wake amchape. Kwa hiyo watu waliamua na mambo yao kimya, Mungu amfanyie au asimfanyie. Hello. Hatuna bashasha na mwemko wa kusema nini Mungu ametufanyia, kwa sababu kuna wakina Kaini wenye ghadhabu. Lakini acha nikwambie, afadhali kusema aliyokufanyia Bwana, hata kama Kaini ataghadhibika, hata kama atakuwa kama huyu Kaini alighadhibika mpaka akamuua ndugu yake, lakini bado Mungu anamwambia umeua, lakini damu inanililia. Ijapokuwa amekufa Habili, bado ananena. Kwa nini? Alichokifanya Mungu akakubali, hata kama amekufa bado kile kibali kinaongea. Hatutawaogopa wakina Kaini. Nasema hatutaogopa wakina Kaini. Wakina Kaini wana chance ya kubadilika.
Amen.
Wasipobadilika hatutawaogopa, tutafanya yaliyo bora kwa Mungu wetu kwa kibali.
Amen. Amen.
Haleluya. Usiungane na Kaini. Usikatae kufanya mambo kwa ajili ya Kaini. Mungu anamwambia nini Kaini mstari ule wa kwa nini uso wako umekuzama?
Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Kwa nini una ghadhabu?
Na kwa nini uso wako umekunjamana?
Mwangalie mwenzako usoni, hana matuta huyo. Mtoto wa miaka 26 ana matuta 4 usoni. Na mzee wa miaka 70 uso umekaa nyororo kama mtoto wa miaka 20. Hivi tuna shida gani? Nini kila kufanya kila saa ukunje uso namna hii? Unaendeshaga skamia? Mtu akishuhudia mema ya Mungu umekunja uso. Mtu akishuhudia baraka ya Mungu umekunja uso. Ndugu yangu Kaini, kwa nini una ghadhabu? Una ghadhabu ya mafanikio ya mtu. Kwa nini ughadhibikie mtu amefanikiwa, mtu amestawi, mtu ameendelea, kuna kitu Mungu amefanya? Kwa nini ughadhibikie? Ughadhabu inatoka wapi? Anamwambiaje Mungu?
Kama ukienda vema, kama ukitenda vema hutapata kibali.
Kama ukitenda vema. Halo, huyu jamaa alikuwa na chance. Alikuwa na chance ya kurudi na kujiuliza nimekosea wapi katika sadaka yangu. Lakini amuulize Habili aonekane hajui, naye ni mjuaji. Ndio kinachotumaliza.
Yes.
Tunajuaga kila kitu mpaka tunakuwa kitu. Niulize nionekane sijui. Wacha nikwambie, ukiona tunayasema haya, tuliuliza sana kwa watu. Nikwambie kabisa, tuliuliza sana, tulifuatilia sana kwa wengine kuyajua. Sasa wewe ambaye unafikiri unajua kila kitu na unaboronga, shida itakuja mbele. Mwezi wa kibali una ruhusa ya kusahihisha makosa.
Amen.
Usikubali kwenda na roho ya Kaini.
Kaini anaambiwa ukitenda vyema hutapata kibali. Mungu kama anaambia wewe rudi fanya vizuri. Kama hujui rudi uliza, muulize Habili amefanyaje. Angekwambia nimechukua mazao yangu ya kwanza, mifugo yangu na nyama ndio nikatoa. Na wewe ungeenda uchague useme haya ni malimbuko na hii ni sadaka, uone kama hujapata kibali. Lakini jamaa badala ya kufuata ushauri na maonyo ya Mungu, anaita Habili aliyefanikiwa na anaenda anamuua. Usiue mtu anayefanikiwa kwa jina la Bwana. Halo? Usiue mtu anayeshuhudia kwa jina la Bwana. Usiwe Kaini wa aina hiyo. Mwezi wa sita, mwezi wa kibali machoni pa Bwana. Wacha tunachokifanya kwa Mungu wetu tukifanye kwa kibali.
Amen.
Tufanye vema.
Amen.
Na ninaanza na kukwambia badili jinsi ya matoleo yako.
Hallelujah.
Badili kabisa.
Amen.
Usifanye mfumo wa Kaini wa kutokufikiri ninafanya nini.
Amen.
Fanya mfumo wa Habili, anaelezea kile ambacho anafanya. Anajua hii ni malimbuko, hii ni nini, hii ni nini. Anza kujipangilia. Kwa Mungu kuna mpangilio.
Amen.
Halo? Huu mwezi wa kibali, Mungu atusaidie tujipange vizuri.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kaini aliua na akajua amemaliza kazi, lakini mwisho alikuwa mtu asiye na kikao duniani. Ndiyo hatima ya Kaini, mtu asiye na kikao duniani. Hatuyataki hayo, hatuitaki hiyo roho. Tunataka roho ya kufanya kazi ya Mungu inayoleta kibali. Haleluya, haleluya. Waibrania sura 11:4 inasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Tuko hapa ndani? Mungu atusaidie tunapofanya kazi yake. Mungu atusaidie. Amen. Mungu atusaidie tufanye kazi ya Mungu yenye kibali, yenye kukubalika. Na nimekwambia anza na matoleo yako. Anza sasa kujipangilia. Anza sasa kujifikiria. Anza sasa kujiwazia jinsi gani utabadili mfumo utakaoleta matokeo ya kukubalika. Halo, halo, halo. Inaeleweka vizuri? Bwana asifiwe. Au unataka kufanya mambo kwa hasara? Kuna mtu amejiandaa na hasara. Utachoka ndugu yangu, utachoka. Na haya ni maswali mengi yanayotokana na watu wa Mungu. Mbona natoa, mbona sioni, nilifanya kile, mbona sioni? Ndugu zangu, unatoa toaje? Unatoaga nini? Mimi sina shida na fungu la 10, maana najua unajua mahesabu, hata 50 utazidisha. Mimi najua hiyo mko makini sana. Pata 1000 na 100 ya Mungu, hiyo mimi najua hiyo uko makini. Na kwenye sadaka kuna shida, kwenye malimbuko kuna shida. Kutoa malimbuko watu ni shida, na kutoa sadaka yenye kibali ni shida. Halo? Lakini hii shida isiwe kwako. Amen. Hii shida Isiwe kwako. Yaani kusomea maandiko kisha uende nyumbani. Halo? Ninajua njaa imewauma, lakini mvumilie. Tukiamua kumtafuta Bwana mara moja kwa wiki, wache tugharimishe. Amen. Wache tugharimishe. Chakula tumekula sana na wengine kikatuletea madhara badala ya kutuletea kwili. Bora tuache kidogo muda tumbo lipumue. Halo? Halo? Mwambie mwenzako ukipenda tumbo utazeeka mapema. Wataalamu wa chakula wanasema ukila kila siku, ukila kila siku mchana na usiku, ukiwa na miaka 20 tumbo lako la chakula lina miaka 40. Ndio maana tukiendaga tu pale mbele mambo yanaanza kukataa digestion. Tumbo lilishazeeka kabla ya sisi kuzeeka. Kwa wakati mwingine tunapoacha chai na chakula cha mchana, hatutesi maisha yetu, tunauisha nafsi yetu. Saizi tunatumia akiba iliyoko kwenye miili yetu ambayo ndio mafuta yanatupa tena kisirani. Kwa hiyo bado uko salama. Amen. Msaidie mtoto alafu tuendelee. Nataka nikusomea maandiko alafu tuweze kuondoka. Tumeomba na tunaamini kwamba Mungu anatusaidia. Sikiliza, Biblia inasema hivi: mwana humheshimu baba yake. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Baba yako akikutembelea huwezi kumpa jero. Ni kweli si kweli? Ukienda kumsalimia baba yako huwezi kumpa buku. Ni kweli si kweli? Lakini Mungu wako hata mikono mitupu hakuna shida. Tuna shida ya ufahamu. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi Mungu ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kunicha mimi au kicho changu ki wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi, enyi makuhani, mnaolidharau jina langu. Ninyi mwasema, tumelidharau jina lako kwa jinsi gani? Mnatoa chakula kilichotiwa unajisi juu ya madhabahu yangu, nanyi mwasema sisi tumekutia unajisi kwa jinsi gani? Kwa sababu mwasema meza ya Bwana ni kitu cha kudharauliwa. Tena mtoapo sadaka aliye kipofu si vibaya? Halo? Na mtoapo sadaka walio vilema na wagonjwa si vibaya? Haya, mtoleeni liwali wako, mtolee mkuu wako. Je, atakukubali? Atakuwa radhi na wewe? Asema Bwana wa majeshi. Na sasa nawasihi, ombeni fadhili za Mungu ili atupe neema, ili atupe kibali. Ikiwa jambo hili limetoka katika mikono yenu, je, atawakubali nafsi zenu? Asema Bwana wa majeshi. Malaki sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Halo, haya maandiko kayasome kwa kutulia. Mungu anatualika kwenye toba, anasema tuombe fadhili zake. Ikiwa tumetoa tusichoweza kumpa hata baba yetu, mzazi wetu, ndugu yetu, rafiki yetu, mgeni wetu, hatuwezi kumpa tunachompa, tuombe fadhili kwake. Halo? Halo? Na mimi nataka tusimame ili tuombe hayo maombi. Sitaki niwe na haki kwamba pengine natoa kinachompendeza Bwana na kinachokubalika, lakini kwa sababu wote ni wa madhabahu hii, aliyetoa vibaya na aliyetoa vizuri, sote tumwambie Mungu, tunataka tu fadhili zako, tunataka tu huruma zako, tunataka tu neema yako itakayotupa kibali cha kuanza kufanya vizuri. Ungekuwa umesimama, ungekuwa umesimama, ungekuwa umesimama. Jinyoshe tu, sio dhambi. Ulikuwa umeketi, jinyoshe vizuri. Amen.
Bwana tusaidie. Ndugu zangu, tunachokifanya mara nyingine ni kukosa maarifa. Tunapopata maarifa ni vizuri kufanya vyema, na haya ndiyo maarifa ya kutusaidia tunapoanza safari ya mwezi huu wa kibali. Tusianze vibaya, tuanze vizuri. Tuanze vizuri. Kazi unayofanya kwa Mungu ipate kibali. Na moja ya kazi ni jinsi gani tunatoa mbele za Mungu wetu. Hapa tupafanyie kazi, na Mungu atatupa neema ya kusema zaidi juu ya malimbuko, kusema zaidi juu ya sadaka ya upendo, kusema zaidi juu ya fungu la kumi, kusema zaidi juu ya shukrani, kusema zaidi juu ya nadhiri, kusema zaidi juu ya sadaka ambazo Mungu anakusaidia unazitoa. Tutazisemea kwa ufafanuzi ili upate maarifa ya kuzifanya vizuri ili zilete baraka. Isionekane Mungu anachukuaga tu kwako, anachukuaga tu kwako, harudishagi chochote. Mungu afanyagi hayo. Mungu afanyagi hayo. Sisi ndio tunafanyaga kisichotakiwa kufanya kwake. Tuombe fadhili zake, tuombe huruma zake, tuombe neema yake, na tuombe kibali chake tuweze kufanya vizuri. Amen. Mshike mtu mkono na uanze kuomba pamoja naye. Shike mtu mkono uanze kuomba pamoja naye. Shike mtu mkono, anza kuomba pamoja naye. Acheni dirisha rafiki yangu, nafikiri hiyo sio maombi ya kuomba umejikamata namna hiyo. Omba, usiogope kumwombea. Unasimama kwa ajili yake ili Mungu aweze kumsaidia. Huu mwezi wa kibali machoni pa Bwana, asifanye kazi ya hasara, hasa kazi tunazozifanya kwa Mungu wetu, tukianza na kazi nzuri ya kutoa, maana baraka za mtu zimeungamanishwa katika matoleo yake. Tunapotoa kwa maarifa, tunapotoa kwa uweledi, tunapotoa kwa namna ambayo Mungu ameachilia kibali cha siku. Usimnong'oneze, muombee. Neno juu yake. Kama tumetoa vilivyo vilema, kama tumetoa vilivyo vipofu, kama tumetoa vitu ambavyo haviwezi kufanya chochote, lakini tulifanya hivyo, Mungu aturehemu na atusaidie. Hatutaki kuingia kwenye mwendeleo wa mwezi huu wa kibali na hayo.
Alitoa vilema ambavyo havijakupendeza wewe. Mungu, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili yake, ninaomba toba kwa ajili yake, naomba toba kwa ajili yake, naomba msamaha kwa ajili yake. Mungu kamsamehe, msamehe Bwana, ukamsamehe, ukamsamehe
Bwana tupe maarifa, Bwana tupe hekima, Bwana tupe maarifa ya kutenda.
alitoa. Wangu Yesu, ninaomba
Nataka kazi yenye faida. Hatutaki madhara ya kukosa kibali. Hatutaki maisha ya Kaini. Hatutaki utendaji wa Kaini. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, yeye aliyemsaidia Habili akafanya kwa imani na akakubalika, hata kama amekufa, sadaka yake inanena. Tunaomba Bwana utusaidie tuwe watoaji wa imani, tutoe kwa imani sadaka zitakazoishi, hata kama hatupo, sadaka zetu zipate kuonekana.
Bwana zikinena, hata kama hatupo, sadaka zipate kunena, hata kama hatupo. Ijapokufa tutakufa kweli, lakini sadaka haijawahi kufa. Sadaka haijawahi kufa. Sadaka haijawahi kufa. Haijawahi kufa sadaka. Haijawahi kufa sadaka. Alikufa Habili, lakini sadaka haikufa. Sadaka haikufa. Alikufa Habili, lakini sadaka haikufa. Sadaka haikufa. Sadaka haikufa. Alikufa mtu anaitwa Habili peke yake, lakini sadaka ilibaki kinena. Sadaka yako ipate kunena, hata kama tunafika mwisho, lakini sadaka isifike mwisho. Sadaka ipate kunena. Sadaka ipate kunena. Tuwe na matoleo yanayonena. Sadaka za imani, sadaka za imani, sadaka za imani. Tunapokuja nyumbani mwa Bwana, sadaka za imani, sio za mazoea. Sadaka za imani sio mabaki. Sadaka za imani, sadaka zilizopangiliwa kutoka Jumatatu mpaka Jumamosi. Sadaka za imani, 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 sio za mazoea.
Katika jina la Yesu, sadaka za imani ikapate kuonekana kwenye kila mwanao, sadaka za imani ikapate kunena ndani yao, Bwana wa milele.
Sadaka za imani. Wacha kutoa sadaka ikawe ni kazi, ikawe ni kazi inayotufikirisha, inayotuwazisha.
Sadaka za imani ikapate kutokea maishani mwao, sadaka za imani zilizoambatana na kibali Baba, wacha zikapate kuonekana ndani yao Jehova.
Tunapokuja mbele za Bwana, sadaka zetu ziwakilishe kazi ya imani, kazi ya imani, kazi ya imani. Omba, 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 omba.
Sadaka Baba ikaonekane ndani yao, sadaka zikalete imani katika jina la Yesu.
Kataa roho ya Kaini, kataa roho ya Kaini, kataa roho ya Kaini.
Roho ya Kaini Baba unaikataa hiyo roho ya Kaini iletayo mauti, unaikataa katika jina la Yesu. Unakataa ila roho inayoleta mauti, unazikataa roho za Kaini, unakataa roho za Kaini, haitakuwa maamuzi ya maisha yako.
Kataa hiyo roho ya Kaini. Haitakuwa juu ya maisha ya mtoto wa Bwana. Roho ya Kaini inayoghadhibika, roho ya Kaini inayekunja uso, roho ya Kaini inayoua, roho ya Kaini isiyo na makao, tunaikataa.
Unakataa roho ya Kaini ndani yako, unakataa roho ya Kaini inayoghadhibika, unakataa roho ya Kaini isiyokuwa na makao, unaikataa hiyo roho ya Kaini ndani yetu, unakataa roho ya Kaini maishani mwetu, unaikataa roho ya Kaini katika maisha
Haitakuwa fungu letu, haitakuwa fungu letu, haitakuwa fungu letu, haitakuwa fungu letu, haitakuwa fungu letu.
Hiyo roho ya Kaini iletayo
yetu, haitakuwa sehemu
Omba, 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 omba,
mauti, inayoleta
yetu.
omba, omba.
mauti, ninakataa roho ya Kaini, nakataa roho ya Kaini kwenye maisha yangu, ninakataa roho ya Kaini, ninakataa roho ya Kaini iletayo mauti, nakataa roho ya Kaini katika uzao wangu, ninakataa roho ya Kaini katika uzao, ninakataa roho ya Kaini katika uzao wangu, ninakataa roho ya Kaini kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa, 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 ninakataa hiyo roho ya Kaini haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye maisha yangu, haina nafasi kwenye maisha yangu.
Unaikataa roho ya Kaini katika maisha yetu, unaikataa roho ya Kaini katika roho yetu, unaikataa katika uzao, unaikataa ndani ya watoto wetu, unaikataa ndani yetu, unaikataa katika uzao, unaikataa ndani ya utoaji, unaikataa ndani ya uzao wetu, unakataa ndani ya utoaji. Roho ya Kaini hauna nafasi, roho ya Kaini hauna nafasi, roho ya Kaini hauna nafasi, roho ya Kaini hauna nafasi kwenye maisha yangu, kwa watoto wangu, kwa mke wangu, hauna nafasi kwa uzao wangu, hauna nafasi kwa uzao wangu, roho ya Kaini hauna nafasi kwa uzao wangu, hauna nafasi kwa uzao wangu, roho ya Kaini hauna nafasi, inakukataa, inakuharibu, inakukataa, inakung'oa, inakukataa, inakusababisha, inakukataa, inakubomoa, inakataa, inakuharibu, inakukataa.
Hiyo roho ya Kaini haina nafasi, haina nafasi kwenye matoleo yangu. Roho ya Kaini haina nafasi kwa uzao wangu. Roho ya Kaini haina nafasi, roho ya Kaini haina nafasi, roho ya Kaini kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakukataa, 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 ninakung'oa, ninakukataa, ninakukataa, ninakung'oa roho ya Kaini, ninakukataa, ninakukataa, ninakuharibu, ninakukataa kwa mamlaka ya jina.
Hauna nafasi katika maisha yetu, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi, hauna nafasi katika jina la Yesu. Baba, tunatamka kibali, kibali kikawe ndani yetu Bwana, kibali katika maisha yetu, kibali katika Baba.